Siku ya kwanza tu leo aisee. Aisee dada umeumbika. Mimi nisiwe mnafiki, nimekupenda dadangu. Sawa? Yaani the way nimekuona pale viungo vyote vya mwili vilikuwa vishasimama.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa siku ya kwanza tu yani umekuja, na sio siku ya kwanza, kwa dakika. Unataka kuniambia yani umenipenda.
Na mwanaume anayekupenda siku ya kwanza, yani akikuona tu akakupenda, jua wewe ndo ana mapenzi ya dhati, kwa sababu akikupenda tu viungo vyote vya mwili vinasisimka. Trust me.
Mimi nilikuwa natafuta ndani, kumbe mpo hapa nje.
Nilikuwa nazungumzia masuala ya mpira, si unajua?
Kusamaliza majili.
Eh, unamjua? Eh, bwana.
Ah, basi sawa, hamna shida, kwanza maliza malizie basi.
Sasa.
Ah, dada. Sawa sawa.
Kakako ndezi.
Hebu tuachane na hayo.
Bwana.
Haya sawa.
Umekubali?
Eh.
Give me hug kabla tujaenda kwanza. I say you are so sweet. Oh my God. I say wewe siamini, hebu twende. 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 Afana haraka. Ah. Kiukweli nimeenjoy sana penzi ulinipatia siku ya leo. I say, wewe ni fundi sana. Ila hivi mtaona mademu wengine wakali kama wewe?
Yaani unamaanisha?
Naulizia mademu wengine wakali wakali kama wewe mtaani.
Hivi wewe una akili wewe?
Nina akili ndio maana tuko wote.
Una akili na kuuliza?
Eh, nazo.
Hivi mimi staili zote nilizotumia hapa kukuonyesha, ujuzi wote niliomaliza, kweli ufundi yaani nimehangaika kabisa, afu unakuja kuniambia nini?
Wewe hebu jaribu kunielewa. Mimi sipo hivyo. Cha kunisaidia hapa, nipatie namba za mashoga zako.
Hivi unaongea nini wewe?
Wewe tulia nikwambie, mimi sitaki mwanamke wa design yako.
Unaongea nini?
Sawa? Kwanza mimi na sijui nimekusaje kwa baba. Mwanamke mwenyewe unachunuska tu pale. Dada, samahani. Unaelekea wapi? Ah, basi sawa. Huyu jamaa namjua. Rafiki yangu. Fresh panjoani. Sasa sikiliza, unaonaje nikupeleke na gari yangu? Usikatae ofa dadangu, mimi nakupeleka tu nafikiri kuna Sawa.
Nishafika.
Ila dadangu, tuache uongo. I say umeumbika. Wewe ni mzuri eti. You are so beautiful. Yaani naomba nipatie namba yako, sawa? Mimi yani nina hisia za ukweli kabisa na mimi nakupenda. Nipatie namba yako. Na wakati tunaandika namba, naomba nikwambie kabisa dada, ukipata bahati ya kuwa na mimi, nitawashauri askari, wanajeshi, migambo waue nyoka zote duniani ili zisije zikakushawishi, sawa? Nakupenda sana dada. Ah. Ndo namba yangu hiyo sasa. Sawa. Na wewe anapiga. Ah, ni kweli bwana, nilikuwa nimekuomba 2000 lakini sasa ndugu yangu yale maneno yote ambayo nilikuwa nakwambia kuna mtu alikuwa amenichanganya tu, niwe radhi sasa. Okay, poa poa.
Poa mwanangu Dembo vipi?
Sikiliza nikwambie.
Eh, kwani kazi nzuri kabisa.
Yule demu yule niona naye mimi namuelewa.
Eh. Ah, yule.
Sawa, namuelewa sana. Sasa kitu cha kufanya kimoja. Ikitokea mazingira yote tu pap umekutana naye.
Eh.
Eh bana, nisifie. Wewe mwambie ana majumba si Mbeya, Arusha, Dodoma, Mwanza, majumba kila mkoa.
Mimi mwanangu siwezi kukupinga Dembo.
Eh.
Ah, hilo mbona limeisha mwanangu. Mimi namaliza nikikutana naye tu.
Mimi huwa na
Fresh kabisa na kupamba yote naomba tajiri wa makete ndani ndani.
Mimi nakubali sana bwana.
Eh, halo. Nipo hapa Magomeni Mikumi.
Wapi? Ah, poa nakuja hapo chapo.
Oa, don't forget.
Poa mwanangu, kwani mwaya abiria huko?
Sawa mwanangu. Yaani mimi napenda mademu.
Poa mwanangu fresh. Poa vipi? Ya ndo mimi niambie. Nani Dembo? Mimi nampeleka hapa nakwambia Buguruni 15,000, 20, hajawahi kuomba chenchi.
We. Na hivyo tu naona muonekano wake sio wa hela.
Yule kigogo mimi nakwambia namjua ndani hadi na nje. Yule baba ni tajiri. Yule kama akifa haozi na hata akioza yule hanuki. Huo ndio ukweli nakwambia.
Napenda hela mimi.
Yaani hapo mimi nitakushauri wewe tangaza harusi. Haki ya Mungu nakwambia.
Niambie.
Huwezi kufeli. Mimi nafanya kazi kila siku. Poa, poa basi poa.
Hivi unajua nimekuja hapa nina mazungumzo na wewe
Mazungumzo gani tena?
kuhusu Dembo.
Dembo huyu rafiki yangu.
Sasa kwa nani?
Kafanyaje tena?
Nataka kumjua vizuri.
Kutongoza.
Kanitongoza leo asubuhi.
Leo hii.
Leo. Nikasema wala nikufuate rafiki yake uniambie ukoje.
Unajua yule usione vile anatembea kwa miguu. Yule Dembo ana imani sana. Sasa kipindi cha nyuma mitume na manabii walikuwa watembelei magari. Kwa hiyo anaogopa kupata dhambi.
Dhambi. Lakini si ana hela.
Yule ana hela chafu. Yaani ana hela mpaka ajue atumie vipi.
Nishaopoa.
Uko kwao ana majumba, ana majumba hatari. Yaani siwezi kukuelezea kwa sababu nikikuelezea mimi nitaonekana mimi muongo. Kwa hiyo mwenyewe atakupeleka. Sitaki kuonekana mnafiki mimi.
Hata wewe sijui ukawa unanidanganya.
Mimi siwezi mimi na matani naye paka nikudanganya.
Haya.
Unajua mimi mwenyewe hapa naishi kwa ajili yake. Na huko kijijini kwao ana majumba hivi. Yaani sitaki kuelezea sana kwa sababu nitaonekana mnafiki bure mimi.
Nikajionee mimi.
Yaani nataka ukajionee mwenyewe. Lakini ukifika huko usinisahau.
We.
Nipe tano basi unaniaibisha. Basi wewe unaenda hivi?
Eh.
Basi nigia 5,000 hapo nikapate kula mchana hivi.
We ngoja anipe nikajionee.
Ah, sawa basi.
Haya.
Mke wangu, unafanya nini hapa?
Kwani umeona nafanya nini?
Sikiliza. Nahitaji kwenda nyumbani niende nikale.
Mimi huyu nipike?
Yaani mimi nazungumza na wewe alafu unajifanya unajibu jeuri, si ndio? Hivi mimi ni nani kwako? Nakuuliza mimi nani? Sasa ole wako nifike nyumbani nikute hujapika chakula. Utaniambia, panda huku twende. Panda huku twende nakwambia. Twende! Unaletea ushenzi hapa.